Madaraka, Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kusaka mikakati ya kukwamua hali ya maisha ya Wakenya na uchumi kutokana na athari za korona. Haya yanatokea wakati ambapo Kenya imerekodi visa 59 vipya vya maambukizi ya korona, huku watu wengine watano wakifariki. Kenya sasa ina visa 2021 vya maambukizi ya korona. Mark Namaswa anaarifu.
Sio siri kwamba janga la korona limekaba taifa hili koo, kiuchumi, kidini na hata kimaendeleo. Rais Kenyatta akielezea mikakati ya kusetiri sekta mbalimbali kwenye hali kama hizi.
My administration will focus on an intervention by offering an initial 2 billion shillings from the Exchequer to support hotels and all related establishments.
Kushinda kwa wanafunzi bila masomo nyumbani pia kumekuwa kero, na sasa mikakati imewekwa kutathmini ni lini shule zitafunguliwa.
I am hereby directing that the Ministry of Education fast-tracks and finalizes the ongoing consultations with all stakeholders that will provide us with an appropriate calendar for the gradual resumption of education in the country.
Ibada pia kote nchini imesitishwa. Rais sasa pia ameagiza mikakati ya jinsi hali ya kawaida ya kiroho itarejelewa wakati ambapo Kenya ikirekodi visa 59 kwenye saa 24 zilizopita na kufikisha jumla ya visa 2021 vya maambukizi.
Your Excellency, while it was normal for somebody to cough, nowadays it is no longer normal. When somebody coughs, others step back and ask whether everything is okay.
Kenya sasa imepima sampuli 80,054, huku kaunti ya Nairobi ikiongoza na visa 29. Mombasa ina visa 14 huku watu wengine watano wakifariki na kufikisha idadi ya vifo vinavyohusishwa na korona kuwa 69. Ubashiri wa maambukizi nao ukiwa wakati ya watu 4,000 hadi 5,000 kuambukizwa kufikia mwezi Agosti mwaka huu. Mark Namaswa, KTN News.
Na kwa wote waliofikwa na